Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha li hadhihi al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida, tahiyatun min indillahi mubarakatan tayyibatan. Aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika iman, kwa mnasaba wa masiku tulionayo ni muhimu sana tuzungumzie mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mgeni ambaye tayari yuko mbele yetu. Ni muhimu kuyajua yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tutakuwa na silsila, au kwa maana nyingine tutakuwa na series ndefu kidogo kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili wewe Muislamu upate kuijua Ramadhani malahu wa ma alayhi, ni yapi yaliyomo ndani yake na nini unawajibika kufanya wewe kama Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni kipindi cha kwanza katika mtiririko huu na mfululizo huu, leo nataka nizungumzie fadhail shahr Ramadhan, ubora na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini maudhui hii tumeamua kuanza nayo? Kwa sababu unapojua thamani ya kitu utakipa umuhimu, utakithamini. Lakini kadhalika unapojua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndipo hapo utakapoupa haki yake. Miongoni mwa hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameamua mwenyewe Allah Jalla wa Ala, na yeye anafanya atakavyo, fadala baina khalqihi, hivi viumbe alivyoviumba ambavyo ni pamoja na mimi na wewe. Sisi ni viumbe na chochote kilichopo katika ulimwengu huu ni kiumbe kimeumbwa na Allah Jalla wa Ala, kwani yeye Allah Tabaraka wa Taala ndiye khaliqu kulli shay, yeye ndiye ameumba kila kitu. Kwa hiyo katika hivi viumbe alivyoviumba Allah Jalla wa Ala, fadala bainaha, akavitofautisha ubora, vingine akavipa ubora na utukufu zaidi na vingine vikawa chini zaidi. Akafadhilisha hivi vitu alivyoviumba zamanan wa makanan, kuna nyakati amezifanya ni bora kuliko nyakati zingine, na kuna maeneo mengine ameyafanya ni bora kuliko maeneo mengine. Katika zama na nyakati Allah Jalla waala akaufadhilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaufanya ni bora katika miezi mingine, na akauchagua mwezi mtukufu wa Ramadhan akaupa fadhail wa mazaya kathira jiddan, akaupa ubora na mambo ya kipekee mengi sana. Miongoni mwa mambo ya ambayo yanaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan uwe ni mwezi wa pekee, fa huwa shahrun anzala Allahu tabaraka wa taala fihi Qur'anan, ndio mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ameiteremsha Qur'an. Faqala Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Jalla wa Ala ameteremsha ndani yake Qur'an. Hudan linnas, hii Qur'ani ikiwa ni muongozo kwa watu. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, na Allah Jalla wa Ala akajalia hii Qur'ani aliyoiteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ikawa ni hoja zinazowapambanulia watu kujua Allah Jalla wa Ala anataka nini, Allah Jalla wa Ala hataki nini, wal furqan, na ni upambanuzi baina ya haki na batil. Kwa hiyo huu muongozo ambao ni Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala akachagua kuuteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan katika fadhaili zake ndio mwezi ambao faradhallahu siyamahu, Allah amechagua kwamba kufunga katika mwezi huu iwe ni faradhi, iwe ni lazima. Akatuamrisha amri hiyo ya kufunga katika Surati al-Baqara aya nambari 183, Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmemwamini Allah, mmefaradhishiwa kufunga, mmewajibishiwa, mmelazimishwa kufunga kama walivyofaradhishiwa na kuwajibishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo hapa tunapata kujua kwamba ibada hii ya kufunga haikuanza tu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko nyumati zimepita, Allah aliwapa faradhi hii. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha lengo la ibada hii, la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga na adhabu za Allah, ili mpate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Hili ndiyo lengo la ibada tukufu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, katika mambo yanayofanya mwezi wa Ramadhani uwe ni wa pekee, uwe ni mwezi ambao ni bora kuliko miezi mingine, fahuwa shahru taubati wal maghfirah. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya Ramadhan ni mwezi wa toba, ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa kusamehewa, wa takfiru dhunubi wasayiat, ni mwezi wa kufutiwa madhambi na maovu. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadha sahabiyu aljalil yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anatusimulia sahaba mtukufu Abu Huraira jinsi gani Allah jalla wa ala alivyotuhurumia akatuwekea vifutio vya madhambi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanun ila ramadana mukaffiratun lima bainahun idha ijtunibatil kaba'ir, akhrajahu al-Imam Muslim. As-salawatul khams, swala tano kutoka faradhi moja kwenda faradhi nyingine. Waljum'atu ila aljum'a, na swala ya Ijumaa kutoka Ijumaa moja kwenda Ijumaa nyingine. Wa Ramadhanun ila Ramadhan, kutoka Ramadhani moja kwenda Ramadhani nyingine. Ibada hizi mukaffiratun, ni vifutio vya madhambi. Mukaffiratun lima bainahunna, ni vifutio vya madhambi yanayopatikana baina ya nyakati hizi. Kutoka swala moja kwenda swala nyingine, hapa katikati lazima utakuwa umeteleza kama mwanadamu. Lakini vile vile Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, hapa katikati kuna mengi tumefanya. Kadhalika kutoka Ramadhan kwenda Ramadhani nyingine, hapa katikati kuna mambo tumefanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mukaffiratun lima bainahunna, hizi ibada zikitekelezwa vilivyo kwa Muislamu akaelewa malengo yake, inakuwa ni sababu ya kufutiwa makosa yaliyopatikana hapo baina yake, lakini akaweka sharti idhajtunibatil kabair, pindi atakapokuwa mtu amejiepusha na madhambi makubwa. Ndugu zangu katika iman, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika miza mambo ya kipekee aliyoyaweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ameufanya mwezi wa Ramadhani ni sababu ya kusamehewa madhambi kwa atakayefunga kwa iman, atakayesimama usiku katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan akaswali swala ya tarawehe, ni sababu ya kusamehewa madhambi. Na pia atakayewafikishwa kuipata Lailatul Qadr. Ndio Mtume sallam anasema, man swama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo unaona mwezi wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya una mambo ya kipekee. Wa min fadaili hadha ash-shahr, na katika mambo matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kipekee ambayo huyakuti katika miezi mingine, fahuwa shahru itqin minan niran, ni mwezi wa kusamehewa na kuachwa huru ukawekwa mbali na moto wa Jahannam. Katika hadithi anayosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, wayunadi munadin, inapoingia Ramadhan ananadi mwenye kunadi akisema, ya baghiyal khairi aqbil, ewe ambaye unaitaka kheri sogea, ielekee kheri. Ramadhani vile ikiingia kuna nidaa, wito maalum kwa wale wanaotaka msamaha, kwa wale wanaotaka radhi za Allah, kwa wale wanaotaka kufutiwa madhambi.
Ya baghi alkhair, wewe unaitaka khairi, aqbil, njoo, kwa maana mazingira yameandaliwa ni mazuri ya kufanya khairi. Aqbil, njoo. Wa ya baghi sharri aqsir, na wewe ambaye unaitaka shari, ni mtu wa shari shari, na wewe muovu, aqsir, hebu ona aibu angalau katika mwezi wa Ramadhani, hebu punguza hizo shari zako. Si mwezi wa kufanya madhambi, si mwezi wa kufanya maovu, si mwezi wa kutengeneza shari. Aksir, jizuie, punguza, walau Ramadhani ipite, uvune katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yale aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Wito huu, tangazo hili, Mtume anasema wadhalika fi kulli laila. Wito huu unaoitwa na kutangazwa, Allah jalla wa ala ana watu anawaacha huru na moto kila siku. Walillahi fihi utaqa'un minan nar. Allah jalla wa ala anao watu wake ambao anawaacha huru na moto kila siku. Kwa nini usiwemo? Kwa nini usiwemo katika wale ambao, au usiwemo katika orodha ya wale ambao wataachwa huru na moto wa Jahannam? Na fursa hiyo Allah jalla wa ala anaitangaza, dhalika fi kulli laila, kila siku usiku Allah jalla wa ala anawaacha huru watu na moto. Wa min fadail hadha ash-shahr al-fadil, na miongoni mwa matukufu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, annahu shahrun tuftahu fihi abwabul jinan. Mwezi wa Ramadhan Allah jalla wa ala amejalia ni mwezi tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabun niran, inafunguliwa milango ya pepo, inafungwa milango ya moto. Wa tusaffadu shayatin, na mashayatini wanatiwa kifungoni. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala idha jaa Ramadan, Mtume anasema inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Wasuffidat shayatin, na mashayatini nao pia wanatiwa kifungoni. Katika lafdhi wasulsilati shayatin, wanafungwa minyororo mashayatin. Ai annahum yuj'aluna fil asfadi wassalasil fala yasiluna fi ramadana ila ma kanu yasiluna ilayhi fi ghairihi, wanafungwa minyororo, wanakuwa hawawezi kuyafikia yale mambo ambayo walikuwa wakiyafikia katika masiku mengine nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu yangu katika iman, wa min fadaili Ramadhan, na katika matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ukitaka kuyajua, annahu shahru sabri, ni mwezi ambao unatufundisha subra, ni mwezi ambao unatufundisha kuvumilia. Fa inna sabra la yatajalla fi shay'in min alibadat kama yatajalla fi sawmi. Ukitaka kutazama uhalisia wa mambo yalivyo, uvumilivu na subra haipatikani katika aina mbalimbali za ibada alizotufaradhishia Allah kama inavyopatikana katika ibada ya saumu au ibada ya kufunga. Ndani ya saum yahbisu al-insanu nafsahu ani shahawat. Wakati mtu anapokuwa amefunga anaizuia nafsi yake, anaitia kifungoni, anaitia jela, ani shahawat, anayadhibiti matamanio ya nafsi, wa mahbubatiha, na vile ambavyo anavipenda. Na kwa sababu hiyo imekuwa ibada ya saumu nisfu sabri, ni nusu ya subira yote. Yani tukichukua subira nzima kama ni kitu kimoja, basi nusu yake ni subira inayopatikana katika ibada ya saumu. Wa jazaa'u sabri aljanna. Na Allah jalla waala akajalia malipo anayostahiki kuyapata mwenye kusubiri na mwenye kuvumilia ni malipo ya pepo. Ndio Allah jalla waala katika Quran, katika surati Zumar anatuambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wale wenye subra, wale waliovumilia. Asabru kwa aina zake zote, asabru fi ta'ati llah, asabru an ma'siyati llah, kuvumilia katika taa, ukawa unafanya mambo ya kheri, yataka subra, yataka moyo, yataka ujikaze. Kadhalika asabru an ma'siyati llah, kuwa na subra na uvumilivu katika yale ambayo ni ya kumuasi Allah jalla wala. Nafsi inatamani jambo fulani la haram, lakini unaizuia. Hii yote ni kutafuta radhi za Allah jalla waala. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhan, wa min fadailihi annahu shahru dua, Katika mambo yanayopambanua mwezi wa Ramadhan, Allah Jalla wa Ala ameujalia ni mwezi wa dua, ni mwezi wa kumuomba Allah Jalla wa Ala kwa wingi, ni mwezi wa kukithirisha kumuomba Allah Jalla wa Ala. Ndiyo maana Allah Jalla wa Ala mwisho mwa aya zilizofaradhisha saum akahitimisha maneno yake kwa kusema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie niko karibu nao, najibu maombi ya mwenye kuomba pindi anaponiomba. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema miongoni mwa hikma za kufungamanisha ibada hizi mbili, ibada ya somo na dua, ni kuonyesha thamani ya ibada ya maombi, ibada ya dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, umeidiriki Ramadhan, basi itumie ni fursa ya kumuomba. Muombe sana Allah Jalla wala. Muombe chochote unachotaka, muombe katika kheri za dini, kheri za dunia na kheri za akhera, muombe Allah Jalla wala. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno yake anatuambia, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu wa namna tatu maombi yao na dua zao hazirejeshwi. Akasema as-saim hatta yuftir wal imamu al-adil wa da'watul madhlum, aliyefunga mpaka ile time ya kufuturu. Kwa hiyo ndani ya mchana wako ndugu yangu, usiwe kimya tu huombi na pengine tu ndani ya swala basi, hapana, ushughulishe muda wako kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yako mengi ya kumuomba Allah jalla waala. Lakini mtu wa pili ambaye dua yake hairejeshwi, imamun adil, kiongozi mwadilifu. Allah jalla waala amempa fursa ya kuomba na Allah akayapokea maombi yake. Wa da'watul madhlum, na dua ya yule mwenye kudhulumiwa. Mwezi wa Ramadhan katika mambo yanayopambanua na kuufanya huo wa pekee ni shahrul judi wal ihsan, ni mwezi wa wema na ukarimu, na hili tunalishuhudia ayanan, tunaliona waziwazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi katika hilo, ndiye mwalimu katika hilo. Ilikuwa unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama ilivyothibiti katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, kana ajwada ma yakunu fi shahr Ramadhan, ukarimu wake uliongezeka zaidi maradufu katika mwezi wa Ramadhan. Asli Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu, ni mtu wa ihsani, ni mwema, lakini ikiingia Ramadhan wema wake unaongezeka, unakuwa ni maradufu. Wa min fadail hadha ash-shahr annahu shahrun fihi lailatul qadr. Katika mambo yanayopambanua mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ndani yake pana usiku wa thamani, usiku wa cheo, Lailatul Qadri, usiku wa cheo ambao Allah Jalla waala amejalia al-amalu fiha khairun min al-amali fi alfi shahr. Matendo, ibada anazozifanya mtu katika huu usiku mmoja zinakuwa ni bora zaidi kuliko ibada za miezi 1000. Wal mahrum man hurima khairaha, mwenye fungu la kukosa, aliyepata hasara ni yule ambaye hakudiriki usiku huu. Ndugu zangu katika iman, Allah Jalla waala anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku huu wa cheo Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Warawa Ibn Majah an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna hadha ash-shahru qad hadarakum. Anas anasimulia siku moja uliingia mwezi mtukufu wa Ramadhan katika uhai wake, alafu akawaambia hakika huu mwezi wa Ramadhani umekuhudhurieni, kwa maana umekuja na nyinyi mkiwa mko hai. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, na mwezi wa Ramadhani uliokuja ndani yake pana usiku ni bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullahu, mwenye kunyimwa fursa ya huu usiku huyu kakosa kheri zote. Wala yuhramu khairaha illa mahrum, na hakuna anayenyimwa kheri za Ramadhan, kheri za Lailatul Qadri illa mahrumun, isipokuwa yule aliyekosa kabisa, asiyekuwa ni mwenye bahati. Tazama ndugu yangu katika iman, hizi fadhila, haya matukufu, huu ubora ambao nimekutajia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, bila shaka hariyun bika ayuhal muslim, unahitaji sana, kuna haja sana an ta'rifa lahu haqqahu, kujua thamani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na vile vile ukaupa thamani yake, ukaupa heshima yake, wa an taghtanima ayyamahu wa layalihi, na usitumie fursa za mchana wake na usiku wake, huenda ukafuzu kuzipata radhi za Allah. Na haya ndiyo malengo yetu na ndiyo mpango wetu. Allah Jalla waala Akakusamehe au akatusamehe madhambi yetu na akatufanyia wepesi katika mambo yetu na akatuandikia furaha katika dunia yetu na akhira yetu. Tunamuomba Allah Jalla waala atujalie mimman yaqumuna bihaqihi haqqal qiyam, atujalie ni katika watu ambao tutasimamia haki za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haki ya kuzisimamia baada ya kuwa tumeelewa thamani yake. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba imebidi tutangulize kutaja thamani na fadhila za huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tupate kujua, alafu tuweze kuutumia vizuri sekunde zake, dakika zake, masaa yake, mpaka mwezi ukikamilika kila mmoja anasema alhamdulillah, nimeitumia fursa. Na tumtaraji Allah Jalla waala, kwa sababu Allah ni karim. Ni kwamba anapoona ukweli katika nafsi yako, Allah Jalla waala ukarimu wake haumithiliki. Namuomba Allah Jalla waala atujalie katika wale wanaosikia maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Namuomba Allah Jalla waala atujalie, atudumishe katika toa yake na atujalie mwisho uliokuwa mwema. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa ila al liqa.